Yuboxtv.
CCM ni namba moja, hakuna mshindani wa kuishinda. CCM ni namba moja, hakuna mshindani wa kuishinda CCM.
Ni furaha za wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Mecco wilayani Ilemela mkoani Mwanza, ambapo leo wanasherehekea miaka 47 tangia kuzaliwa kwa chama hicho mnamo Februari 5 ya mwaka 1977. Katika maadhimisho hayo wanachama wamefanya mambo mbalimbali ikiwemo kufanya usafi katika zahanati ya kata, lakini pia wamefanya usafi katika maeneo ya soko pamoja na kuweka bendera katika matawi mbalimbali.
Kwa kweli sisi tulikuwa na furaha sana kuwapokea ninyi kwa sababu sisi ni wanachama wenzenu.
Nashukuru sana.
Bila shaka tunafurahi sana kuwa hivyo, sababu nchi yetu Tanzania inahitaji watu wanaoshirikiana wamoja kutokana na misingi yetu tuliyojiwekea kutoka kwa Mwalimu. Tunashukuru sana kwa msaada wenu, pia mmeonyesha mfano hata kwa wengine ambao wanaweza kuiga mfano wenu. Nafikiri mtawafundisha waje tena karibu. Tunawakaribisha sana, tunashukuru sana. Mpaka hapa hatuna la ziada, tunasema asante na karibuni tena.
Pia maadhimisho hayo yamesindikizwa na sherehe iliyofanyika katika uwanja wa Jeli uliopo kata ya Mecco wilayani Ilemela, ambapo pia wanachama wapya kutoka vyama pinzani walipata nafasi ya kurudisha kadi pamoja na kupata wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi CCM.
CCM oye! CCM oye! Wakina mama! Kwa majina naitwa Joyce Liashimba, nimetokea mtaa wa Nundu. Nilikuwa kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa leo nimerudi CCM. CCM oye! Sijui mtanipokea kwa sababu nilikuwa na kamba mguuni. Leo kamba mguuni itatoka na mimi sitakuwa mgeni tena. Na mimi nitakaribisha wengine. Karibuni jamani CCM. Karibuni. Asanteni kwa kunipokea. Tuko pamoja.
Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Prudensiana Aloisi, nilikuwa mwanachadema, ila nimeamua kurudi CCM, na nilikuwa mwanachadema Gederi Kivukoni kama mjumbe wa serikali ya mtaa. Ndani ya miaka 5 nimeitumikia, nikatoka, ila leo nimeingia rasmi CCM na nitashawishi na kushawishi na kujua tuko pamoja na tutaisongesha mbele CCM.
Naye mgeni rasmi wa hafla hiyo ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Ilemela, ndugu Celestine Mtaturu, amewaasa viongozi wa kata pamoja na mitaa kuhakikisha wanasikiliza kero mbalimbali za wananchi, lakini pia kuzipatia majibu kero hizo.
Mwenyekiti wetu wa chama kata, nikuombe uelekeze viongozi wetu wa mitaa, wao watulivu sana wenye viti. Tuwe watulivu, lakini tuhakikishe tunashughulika na changamoto za watu. Tuhakikishe tunashughulika na matatizo ya watu. Nimeenda pale sokoni, hapana utulivu, na pale ndiko ambako kuna siasa yetu pale. Hapana utulivu. Sasa nimemwomba diwani, niliongea na diwani, nimemwambia hivi, kesho aende akae pale na viongozi wa soko wale pamoja na mwenyekiti wa mtaa na mtendaji, wakae pale wayamalize. Ni mambo madogo madogo sana, lakini tusiyape kelele, yatatusumbua, na huu muda si muda mzuri. Hilo la kwanza. La pili, nimeongea na diwani, nikamwambia diwani, hii barabara yetu ya Mecco hii kwenda juu nina interest nayo mimi ndio njia yangu hii, mwenezi na mimi unajua. Niambie mheshimiwa diwani ahakikishe anavyoweza. Yes, mwenyekiti wa mipango miji, ile barabara pale ishughulikiwe. Ameniambia kwenye bajeti ya 24 25 tuna lami tunajengewa pale, lakini nimwambia tunabidi tuwe na mpango wa dharura wa kuhakikisha ile barabara Inajengwa vizuri mpaka lami itakapofanyaje, itakapojengwa. Haya mambo tunaopita hizi barabara si tunayapitia? Changamoto si ni za kwetu sote, si ndio? Na mheshimiwa diwani amenihakikishia kwa hilo jambo liko vizuri. Sasa kwenye hilo la kwanza, naomba viongozi wa mitaa, wenye viti wetu wa mitaa, hebu tushughulike na matatizo ya wananchi wetu ili kuhakikisha tuweze kuwa na matokeo mazuri. Lakini niwaombe mabalozi, ninyi ndio mna wanachama, ninyi ndio mnalala na mgonjwa, ndio mnaojua hali yake. Mnapaswa kuwaambia viongozi wenu wa kata ni mambo gani wafanye, ni changamoto gani zipo kwenye maeneo yenu, ili waweze kuchukua hatua. Mkikaa na nyie mkayafumbia macho, hamtotusaidia.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.